Asante. CCM oye! Uchungu wa mwana. Kwa jina naitwa Tatu Baruti, ni katibu wa wazazi kata ya Mabibo. Jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo leo tarehe 24 mwezi wa 9 2023 tunafanya kikao chetu cha baraza la kawaida. Baraza hili huwa linafanyika kwa mwaka mara mbili, mwezi wa 6 na mwezi wa 8. Mwezi wa 6 hatujafanya kutokana na shughuli za chama na jumuiya ngazi za juu kuingiliana. Kwa hiyo kata ya Mabibo tukasema haiwezekani, hatutaki kupitwa na vikao vyote. Kwa hiyo leo ndo tunakifanya kikao hiki cha mwezi wa 6. CCM oye! Jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo tuko vizuri sana. Jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo tuko vizuri sana na tuna ushirikiano mzuri sana chama na jumuiya zake na serikali yake yote. Kata ya Mabibo jumuiya ya wazazi tuko vizuri mpaka matawini. Jumuiya ya wazazi tunawapongeza viongozi wa chama na serikali wote. Tunapongeza Chama cha Mapinduzi wilaya na jumuiya zake kwa ushirikiano wao mzuri. Tunawapongeza Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa yale yote anayofanyia nchi yetu na yale yote anayoifanyia wilaya ya Ubungo kwa kutengenezea barabara ya NIT, shule ya sekondari, kutupatia madarasa 8 na kutengenezea barabara inayotokea NIT kwenda Ruanga. Tunampongeza mbunge wetu Kitila Mkumbo, tunampongeza diwani wetu wa kata ya Mabibo Mheshimiwa Thomas Kilelu. CCM oye! Jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo tumejipanga kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumejipanga kushirikiana na chama kuhakikisha mitaa yote 6 inaingia ndani ya Chama cha Mapinduzi na inashika dola. Na mpaka sasa tumeshaandaa kamati za ushindi za watu 15. CCM oye! Naomba kuwasilisha.
Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo, media yako ipo hapa. Kwanza nikupongeze kwa jinsi ambavyo unavyokitendea haki chama chetu hasa katika kata ya Mabibo, kwa jinsi ambavyo unavyomsaidia kazi mheshimiwa mbunge wetu.
Asante sana. Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Chama cha Mapinduzi kinahitaji vijana kama wewe, na Mungu atakufikisha mbali, amina.
Asante sana. Amina, amina.
Haya, media yetu inakupa nafasi uweze kuongea mawili matatu kuhusiana na siasa zetu za katika kata yetu ya Mabibo, na pale unapotaka kuwaelekeza au kuwakanya au kuwaonya au kuwapongeza, karibu.
CCM oye! Kwa majina anaitwa Raufu Mkonga, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo. Leo tupo katika baraza la kawaida la jumuiya ya wazazi wa kata ya Mabibo. Natamani sana kuendelea kuizungumzia jumuiya ya wazazi wa kata ya Mabibo kwa sababu wazazi ndiyo injini ya chama. Wazazi tunatarajia sana katika malezi, wazazi tunatarajia sana katika mambo mengi sana. Lakini pia chama kina mafiga matatu: jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT na jumuiya ya vijana. Kwa hiyo tunaambiwa kama mti umepinda kivuli hakiwezi kunyooka. Kwa hiyo wazazi ni miongoni mwa jumuiya ambayo tunaitarajia na kuitegemea sana. Na kimsingi wazazi inafanya vizuri katika swala zima la malezi, wamefanya ziara mashuleni, wamefanya ziara katika serikali, wamefanya ziara katika mambo mengi sana. Na wazazi muda wowote iko kazini. Kwa hiyo ni miongoni mwa jumuiya imara, ni miongoni mwa jumuiya nzuri. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuipongeza sana jumuiya ya wazazi ngazi ya kata ya Mabibo. Asanteni sana.
Taifa kwa ujumla.
Asanteni sana. Sasa kabla ya kuendelea, nimuombe ndugu Toba Othman aweze kufanyia dua ili tuweze kuendelea na kikao chetu. Karibu sana.
Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa utukufu, Bwana wa viumbe wote, tunakuomba kwa rehema zako, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako, jalia Rabbi kikao hiki kiwe salama kwa rehema zako, na yale yote yaliyopangwa kujadiliwa katika kikao hiki basi ajalie kwa uwezo wako yajadiliwe katika mazingira yenye amani na salama kwa rehema zako. Wajalie wote ambao wamehudhuria katika kikao hiki, basi baada ya kuisha kikao hiki basi warejeshe salama majumbani mwao kwa rehema zako. Wama alaina ila albalaghu mubin, wama alaina ila albalaghu mubin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Lakini kikao hiki ni kikao chetu cha baraza la kawaida ambacho tumekuwa tukikiandaa kwa muda mrefu, kikao ambacho kinatusababisha tuweze kukutana na kuongea na kujadiliana yale yote ambayo tumeyafanya tangu Januari mpaka mwezi wa 6. Katika kikao hiki tuna agenda 6. Agenda namba 1 ni kufungua kikao kama ambavyo amesema katibu, ambayo tutakifungua. Agenda ya pili itakuwa kusoma muktasari, lakini kutokana na utaratibu tuliotengeneza wa uendeshaji wa baraza letu, tulitengeneza mafaili ambayo yana taarifa yote ya kila ambacho tunatarajia kukifanya hapa. Kwa hiyo na imani kwa muda tuliotoa mafaili haya kwa wajumbe wa baraza, mmesoma, mmeelewa na mtakuwa na cha kusema. Tutatoa muda mchache wakati tunamsubiri mgeni rasmi aingie katika uwanja huu, muda ambao utakuwa kwa yule ambaye ameona kuna jambo la kujazia, kuna jambo la kuuliza, kuna jambo la kushauri katika muktasari ambao tumeandaa pamoja na taarifa ya kazi, ni wakati wake wa kuweza kuuliza. Kwa hiyo leo hatutakuwa na katibu ambaye atasoma muktasari, hata usoma kwa sababu tumewapa mmesoma wenyewe. Pale ambapo kuna errors au tatizo lolote linalohitaji ushauri au mapendekezo ya viongozi wa kata, tutatoa muda wa kuuliza maswali. Kwa hiyo katika kikao chetu cha leo kinaweza ikawa tofauti kidogo na ambavyo watu wengine wamezoea, lakini hii ndiyo wazazi. Tumeona tukifanya hivi tutatumia muda mchache sana kuendesha kikao chetu, kwa sababu kama ambavyo ratiba yetu inasema, kikao hiki kilitakiwa kiwe kimeanza tangu saa 4 kamili, lakini ilimpendeza Mungu kianze saa 5, sasa ni saa 6. Na katika kuanza kwake ni kama hivi ambavyo tumewapa hayo mafaili. Kama kuna mtu ambaye hajasoma faili asome, kwa sababu tutatoa muda wa kuuliza maswali ambao muda huo utakuwa ni mchache, ili tuweze kuwakaribisha na wale wageni wengine ambao tumeweza kuwaalika.
Cha kwanza kabisa, ikiwa kama wewe mama au mzazi au mlezi au mwanajamii, ni marufuku mtoto wako wa kike au akiwa wa kiume kuhakikisha kwamba huyu mtoto asiitwe mchumba, awe mpangaji mwenzako, rafiki yako au ndugu yako. Si tumeelewana wazazi hapo? Wazazi safi. Lakini la pili pia, mimi kama mtoa huduma ngazi ya jamii, ni wajibu wangu kuhakikisha hawa watoto wote wa kata ya Mabibo, Mheshimiwa Mwenyekiti au Mheshimiwa sijui niseme katibu, Mheshimiwa Katibu, unanisikiliza? Sijui kazi yetu unaielewa vizuri. Tuko 7 sisi, nafikiri kama 8 tupo. Naomba siku utuite ufanye kikao chako vizuri tu, utuite na sisi tukupe mambo yetu, si ndio? Tuna vitu vingi. Tunahakikisha watoto wanakwenda kliniki kwa tarehe zao.
Lakini sio kliniki tu, hata wale mama wajawazito. Kwanza tumshukuru sana Mama Samia kutuletea reba Mabibo, haina gharama. Tumshukuru sana huyu mama kutuletea reba ya Mabibo, ina vifaa vyote. Samia oye! Nani kama Samia? Hakuna. Tumshukuru sana. Kuna vitanda vinne, kuna vitanda viwili vya kujifungulia, na tunapotoa elimu lazima wale mama wajawazito wanaokujaga pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuhakikishe tuwapeleke pale leba waone wanavyopanda mpaka wanavyokaa kwenye makazi ya nini ya kujifungua. Kama uamini, siku moja mwenyekiti uje pale unione. Alhamisi, yani kliniki yetu tunakuwa ya mama wajawazito ni Alhamisi na Jumatano na Ijumaa. Na chanjo zote tunatoa Ijumaa za watoto, hata kama mtoto alizaliwa nyumbani. CCM oye! Tunatoa chanjo za aina zote. Ila tu niseme kipengele kimoja kwenye tetanus. Endapo wewe umejichoma hiyo tetanus yako siku yoyote na bati au na nini, hujakamilisha zile chanjo zako tano, utapokuja pale watakwambia hivi, kama umechoma mbili au tatu watakuongezea zile mbili. Kama umechoma haujachoma kabisa ndo atakuanzia dozi, lakini uhakikishe zile zote tano uchome. Si tunaelewana hapo? Tumeelewana vizuri? Lakini sio tu umejikata mara tu umekuja hospitali wakati ushachoma, una miaka 5 au 6 umeshachoma, unazo mwilini, hawezi wakakuchoma. Bado ile kinga ipo? Kinga iko wapi? Mwilini. Si tunaelewana? Hilo la tatu. Lakini la mwisho nataka niwasisitize, tunapokuwa tunaangalia TV zetu, tunaweka ile michezo yetu, mwenyekiti, baba na mama tunaangalia, si ndio? Lakini hakikisha ile wakati wa kuweka hiyo mkanda au umeweka hiyo sijui tunasema nini, CD, tuchomoe hizo CD, weka mbali na watoto. Watoto unajua wana claim sana jamani, si ndio? Watoto wetu wanavielewa kushinda wewe unavyoelewa. Tuna kesi nyingi hizo kwenye mitaa yetu, nyingi mno. Mpaka jana mtoto alichukuliwa akapelekwa kwenye jumba bovu. Jana saa 2 alipelekwa kwenye jumba bovu, mtoto ana miaka 5. Ili giza ili linaloingia, mtoto alichukuliwa, mtoto hajui chochote, akachukuliwa akapelekwa, akakaa, watu tukachukua kipaza sauti tukatangaza, mtaa matokeo tukatangaza, mtoto asubuhi tumemkuta saa 10 tumemkuta mtoto analia kwenye jumba. Tukamkagua tukampeleka hospitali. Bahati nzuri hakuweza kufanywa chochote. Hakuweza kufanywa nini? Chochote. Kwa hiyo mtoto akarudi nyumbani, tumempima, yuko vizuri tu. Lakini ina maana yule mharibifu ingeendelea ingefanyaje? Ingetokea nini hapa? Wazazi, ingetokea nini? Kwa hiyo lazima kama alivyosema hapo Hema, ni kuhakikisha huyu mtoto anapotoka kwenda shule na anaporudi kurudi shule, lazima wewe mzazi uwe mwangalifu zaidi. Si tunaelewana hapo? Matukio ni mengi. Kwenye hiyo shule ya sekondari yetu usiseme, kwenye hizo shule za msingi usiseme. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapo shule ya Umoja kuna mtoto ametuelezea habari mbaya sana, ambako tulikuwa tunapita tunafanya zoezi la uchanjaji OPV, ambazo sindano za uzuiaji wa saratani ya shingo ya mlango wa kizazi huwa tunafanya mashuleni kuanzia watoto miaka 12 mpaka 15 ili wasipate saratani. Lakini mtoto huyo kabla hajaanza mapenzi au mahusiano ya aina yoyote, si unanielewa mheshimiwa? Pamoja na hayo, tukamkuta mtoto msichana anaeleza vitu ambavyo sisi tulishangaa. Mimi mwenyewe mtu mzima nilishangaa, hadi walimu wenyewe pia walishangaa. Tukamchukua yule mtoto kwenda kumpima. Kumpima tukakuta majibu yako vizuri. Hivi vitu amevipata hapa? Anasema yeye anahadisiwa na muuza duka. Yaani anamueleza yale maelezo yote ya baba na mama. Sio, unanielewa mheshimiwa mwenyekiti? Wazazi oye! Msinamishe vichwa chini. Hivi ni mambo hayo yapo. Si tunaelewana? Kwa hiyo cha msingi tukazane na watoto wetu. Malezi kwa watoto, tusimwachie mama au tusimwachie baba au tusimwachie mfanyakazi. Wewe mwenyewe hicho unachokitafuta na huyo mtoto si ndio atakuja kutumia baadaye? Sasa unatafuta atatumia nani? Mtoto kashaharibika, kama mtoto wa kiume kashaharibika, mtoto wa kike kashaharibika, unamtumia na nani hizo pesa?
Kwa hiyo tuwe makini kwa hilo. Wewe mwenyewe mzazi usipende kuhangaika kusema maneno ambayo yasiyo na msingi. Hakikisha huyu mtoto umempa mafunzo yaliyokuwa mazuri, kama ni madrasa, kama ni msikitini, kama ni kanisani, lakini hakikisha uwe naye karibu. Matukio ni mengi zaidi, mengi mno, tukisahadisia hapa mpaka kesho. Mimi ni hayo tu mafupi.
Jukwaani na kuisemea Chama cha Mapinduzi, lakini pia mko tayari kuzungumzia yale mazuri yote ambayo serikali imeyafanya. Kwa hiyo wamevaa mabomu, wapo tayari mchana na usiku, yaani mchana kama usiku, lakini usiku kama mchana. CCM oye! Visu safi! Asanteni. Basi tukae chini. Basi nichukue fursa hii pia kuwatambua watendaji wa Chama cha Mapinduzi, watendaji wetu kwa maana makatibu wa CCM matawi yetu 11 ambao hapa wamefika, simameni. Makatibu oye! Washikapeni safi! Wahasi
CCM oye!
oye!
Majina naitwa Sumaya Asmani Mdoe, nimegombania nafasi ya ujumbe uendeshaji chipukizi. Ng'ara Ubungo, ng'ara!
Ng'ara! Jamani, makofi mengi kijana wetu. Inapendeza kweli kweli. Unajua ule ugomvi bado hujamtoka ndugu mgeni rasmi. Maanake ameflow kana kwamba anataka kutuomba kura. Kasema yeye ni mgombea kamati ya uwezeshaji na uendeshaji ndani ya Chipukizi katika wilaya yetu ya Ubungo, lakini alikuwa na maana ya kwamba yeye ni mjumbe wa kamati ya uendeshaji wilaya ya Ubungo. Viva Chipukizi, viva! Viva wakina bibi, viva! Aluta! Basi kwa wakati huu tumpatie mwenyekiti bingwa kabisa ambaye tumeenda kumpata jana, kijana wetu, bibi yetu, sisi wengine ni mjukuu wetu, ndio maana tunamuita aka Bibi iPhone. Karibu, tuambie majina yako binti yetu, karibu.
CCM oye!
Oye!
Viva vijana, viva!
Viva!
Mchukua mwana
Ajuaye mzazi. Asante.
Majina naitwa Ivona Danson Sande, ni mwenyekiti wa chipukizi wilaya ya Ubungo. Asanteni sana kwa kunialika katika baraza yenu, bibi zangu,
Kuanzia utoto mpaka tunafikia ukubwa, wale tutaona kabisa kwamba baadaye watakuwa ni viongozi ambao wanaenda kuliendesha taifa hili au kulisimamia taifa hili au kukibeba chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo na sisi kama wazazi tunasema tuko tayari muda na saa yote kuendelea kuwafundisha. CCM oye! Basi Martin Kamanga, karibu sana Mabibo, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata Mabibo. Karibu mtaalamu.
CCM oye! Wazazi oye! Malezi bora kwa mtoto. Ndugu mgeni rasmi Kalango John, mwenyekiti wa wazazi kata hii ya Mabibo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo, katibu wa vijana wa wilaya, lakini pia ndio kaimu katibu wa wazazi wilaya hii ya Ubungo, kakaangu Nehemia. Lakini pia nitambue uwepo wa katibu mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa na sekretarieti, wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya, wajumbe wa baraza, wageni waalikwa, niseme itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mgeni rasmi, kazi yangu ni kujitambulisha mie na kumtambulisha mwenyekiti wangu, na kwa kuwa yeye sio bubu atajitambulisha mwenyewe baada ya makaribisho yangu. Lakini niseme jambo, wazazi ndiyo injini ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya ya wazazi ni miongoni mwa jumuiya kubwa, kwa sababu ndani ya wazazi kuna vijana, ndani ya wazazi kuna wanawake, ndani ya wazazi kuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa ukubwa huu, tuna kila sababu ya wazazi kukipa kipaumbele, kwa sababu ni jumuiya mama. CCM oyee! Lakini ndugu mgeni rasmi, niseme jambo lingine. Tunaye mwenyekiti wa wazazi bingwa sana, na nikwambie, tukisema tuwashindanishe, basi mwenyekiti huyu atakuwa namba moja. Nasema haya na ushahidi na ushuhuda juu ya hili. Kayafanya mambo makubwa sana ambayo kikawaida huwezi kudhania. Ana moyo, ana utu, ana juhudi. Lakini wanasema ukimwona mwanaume anafanikiwa, nyuma yuko mwanamke anayefanikisha. Sasa mwenyekiti wetu anapenda sana Biblia. Baada ya kusema hayo, mimi nimkaribishe mwenyekiti wangu bingwa kabisa ambaye amesimamia vizuri kata hii ya Mabibo. Kata imepoa, kata ina utulivu, kata jumba yako anafanya kazi usiku na mchana. Kutokana na mwenyekiti huyu mahiri, yuko vizuri katika utendaji wake. Karibu sana dadangu Afya Habibu Kinogoli.
Ndugu mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa hii kwa kuweza kukushukuru kwa kuweza kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi wa kuja kutufungia baraza letu la kawaida, baraza la wazazi ndani ya kata ya Mabibo. Tunakushukuru sana. Lakini pili, tunakukaribisha sana ndani ya kata ya Mabibo. Mabibo sisi tuko salama kama unavyotuona. Jumuiya ya wazazi inashirikiana vizuri na jumuiya nyingine, inashirikiana vizuri na chama pamoja na serikali kama unavyotuona hapa tulivyo. Haya ndio maisha yetu ya kila siku katika kutekeleza majukumu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia niwashukuru na niwapongeze jumuiya ya wazazi kwa baraza lenu la kawaida ambalo mmelifanya leo. Mmejadili mambo mbalimbali ikiwepo kujipanga na masuala ya uchaguzi 2024. Tunawashukuru sana kwa mikakati yenu hiyo ambayo mmeipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba 2024 tuna mitaa yote sita tunaenda full suit, kwa maana hakuna kuchanganya changanya. Tukiondoka na mwenyekiti tunaondoka na wajumbe wake wote. Tunawashukuru sana. Lakini pia mmejadili mambo makubwa ya malezi, mmomonyoko wa maadili ndani ya mitaa yetu, ndani ya jamii yetu, mmejadili kwa kina sana. Sasa niombe Vijana hapa, kwa maana wengine ndio tumepata elimu. Kwa hiyo elimu ile tuliyoipata hapa, kwa maana isiishie hapa. Nyinyi ni wawakilishi wa wanachama wa wazazi ambao mmewaacha kule matawini kwenu, mnatakiwa na nyinyi mkafanye kikao cha wanachama ili muweze kuwawezesha wazazi ambao wako kule ndio wanaishi na jamii yetu, wanaishi na hao watoto, ili wajue jinsi gani ya kuishi na hao watoto, wajue kwamba wawe na mawasiliano ya kati ya mzazi na mtoto. Ukiwa na mawasiliano kati ya mzazi na mtoto, ni rahisi sana kujua changamoto ambayo mtoto anaipitia. Kuna kisa mkasa ametushirikisha dada hapa, mjumbe wa kamati ya utekelezaji, anatuambia kwamba kuna mtoto alikuwa analawitiwa mtaani kwao, lakini kwamba kila akimkaribia mzazi wake ili aweze kumshirikisha kinachomsibu, mzazi anamfukuza, hataki kumpa nafasi kabisa kumsikiliza. Kwa hiyo pale inaonyesha hakuna mawasiliano kati ya mzazi na mtoto. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba mtoto anapokuambia, kama tulivyofundishwa hapa, akikwambia kwamba mama, mimi leo sitaki kwenda shule, unatakiwa ukae naye umhoji kwamba kwa nini hataki kwenda shule. Atakuwa rahisi sana kufanyaje, kukueleza changamoto ambazo anapitia. Sasa basi niendelee kushauri ile elimu ambayo tumepata hapa, tusibaki nayo hapa kwenye baraza, twende tukaifanyie kazi, kwa maana ya kwamba tuipeleke kwa wazazi wenzetu ambao sisi ndio tumewawakilisha hapa. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Nafsi Habibu Kinyogoli, ndio mwenyekiti wa CCM wa kata hii ya Mabibo.
CCM oye! Uchungu wa mwana, kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe wa baraza, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu ya kata ya Mabibo, ndugu wageni wetu, karibuni Mabibo. Kama alivyoongea mwenyekiti, Mabibo tuko vizuri sana, jumuiya ya chama na serikali yake. CCM oye! Na katika kikao hiki cha kawaida tulikuwa na agenda zetu hapa. Kulikuwa ya kwanza kufungua kikao kama kawaida, ya pili kusoma muhtasari, ya tatu mradi, ya nne taarifa mbalimbali, ya tano mwenyekiti wa wazazi wa kata ya Mabibo tulifanya ziara kwenye matawi yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni agenda na zawadi zake hapa, ya mwisho ni kufunga kikao. Sasa kabla sijamkaribisha mwenyekiti, tunakaribisha mwenyekiti wangu wa wazazi wa kata. Mwenyekiti, karibu.
CCM oye! Uchungu wa mwana, malezi bora kwa mtoto, faraja ya kesho kwa mzazi na taifa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana Mabibo. Mabibo ni kata ambayo imempendeza Mungu kutoa viongozi wengi na baadhi ya waandamizi katika wilaya yetu. Tunakukaribisha sana ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa Umoja wa Vijana ambaye ni kaimu wa katibu wetu wa wazazi wilaya ya Ubungo, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mabibo, katibu mwenezi, mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, kamati ya siasa pamoja na sekretarieti, wajumbe wa baraza. Pia karibu sana mwenyekiti mwenzangu wa jumuiya ya wazazi kata ya Msigani pamoja na katibu wako, pamoja na wajumbe, viongozi wenzangu wa kata ya Mabibo, wenye viti, wenezi na makatibu. CCM oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana Mabibo. Tunakupongeza pia kukubali ombi letu baada ya viongozi wetu wakuu kupendekeza kwamba wewe ndio utakayekuwa mgeni rasmi katika baraza letu. Tunakupongeza sana na tunakushukuru sana. Karibu sana. Sisi Mabibo tuliomba mgeni rasmi awe katibu wa wazazi wa wilaya, lakini barua ilipoenda ikaona kwamba katibu kumbe yuko likizo, lakini alikaimisha madaraka kwa katibu wa umoja wa vijana, ambapo baada ya kuona hayo yote tukawasiliana tena mwenyekiti akasema hapana, na mimi niko safari. Lakini tunaye mjumbe ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha kamati ya fedha ya wilaya ya jumuiya ya wazazi, huyo ndo atakayekuja kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo karibu sana, tunakukaribisha leo
Siku nyingine Mabibo kama viongozi waliotangulia walivyosema iko salama. Ndugu mgeni rasmi, tulikuwa tuna baraza letu leo tangu saa 4 kama ilivyosema viongozi waliopita, na tuliliendesha kwa spidi nzuri iliyopelekea mpaka inafika saa 7 kamili tulikuwa tumemaliza. Na hapa sisi kama jumuiya ya wazazi tutakupatia mgeni rasmi taarifa yetu ya kazi ambayo wewe utaenda kuisoma, japo tutakupitisha kidogo katika yale ambayo tulikuwa tumeyatengeneza. Jumuiya ya wazazi kata ya Mabibo ni jumuiya ambayo inajitahidi kufanya kazi zake katika kauli ya uchumi na kujitegemea. Tuko wanachama zaidi ya 2800 ambao tunaunda hii jumuiya ya wazazi, lakini kutokana na majukumu mengi tunaendelea bado kuongeza wanachama, ambapo ukiangalia katika jedwali letu utakuta tumeshaongeza wanachama wengi na tunaendelea kutokana na kuwa tuliwahi kupata kadi za kutosha. Lakini ndugu mgeni rasmi, kabla hatujakukaribisha, tunapenda kukupongeza pia kwa kuchaguliwa kuja huku. Lakini kabla ya hili baraza kuna kitu nilikuwa nataka nikifanye hapa na utanisaidia wewe. Kabla ya hili baraza letu, niliahidi nitatoa zawadi kwa viongozi au tawi ambalo litakuwa limeshinda. Tulifanya ziara kwenye matawi, tukawaelekeza kwamba tutahitaji tupate mahudhurio ya kutosha, pia tujue ni tawi gani linaongoza kwa kuingiza wanachama wengi. Kwa hivyo vilikuwa ni vigezo vyetu vya kutafuta mshindi wa kwanza mpaka wa mwisho. Kwa hiyo nikawaahidi kwamba kama mwenyekiti nitatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza na wa pili. Hawa wengine kuanzia mshindi wa tatu mpaka mshindi wa 11 tutawapatia zawadi mwezi Disemba.
Sawa, nilikuwa napata hekima kidogo hapa. Basi kwa heshima ambayo mwenyekiti amenipa, mimi nitafanya nyongeza kwenye zawadi ya mshindi wa kwanza na wa pili kwa kipimo, kwa sababu hizi hazijatangazwa na ile yangu ataikuta huko huko, ili mradi tu uwe na uhakika kwamba naongezea. Hiyo ndio hakika naongezea. Kwa hiyo najua nimeacha pochi kwenye gari, lakini taongezea kabla tujatoka hapa, tutakuwa na bahasha iliyonona kabisa, lakini kwa sasa tutawakabidhi hizi. Hapo vipi? Sawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Basi tuombe tuanze na mshindi wa pili, sio? Sawa, basi tuombe mzambarauni. Okay. Basi tuanze na mshindi wa pili. Na sawa, mwenyekiti anataka kusema kitu kabla tujaendelea na zoezi.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Ndugu viongozi, mshindi namba 1, mshindi namba 2 amepata shilingi 20,000 kutoka kwa mwenyekiti, na mshindi namba 1 amepata shilingi 40,000 kutoka kwa mwenyekiti. Sasa namkaribisha Rasmi kama itampendeza naye akasema, tamshukuru. Asante.
Asante sana. Sasa wanasema mwenye nacho huwa anaongezewa na asiye nacho hata hicho kidogo huwa ananyang'anywa. Basi ili nisije nikaondoka vibaya Mabibo, mimi nitakachofanya mwenyekiti, yani huku kwenye 20 tunaongeza 20 nyingine, huku kwenye 40 tunaongeza 40 nyingine. Nisije nikakosa mahali pa kutokea mlangoni. Basi tuwaombe wenzetu wa Azimio, karibu. Basi karibu sasa Mzambarauni.